Anawavuruga vile.
Kocha anamvuruga nani? Yaani huyo anayeleta lawama kama ni shabiki kweli wa Yanga, itabidi unitajie jina lake tukamwangalia kwenye mfumo, pengine anaweza akawa ni shabiki sio mwanachama, kwa sababu sisi Yanga hatulalamiki. Yaani mashabiki wa Yanga hawalalamiki. Kocha amepata mechi 6, ameshinda zote. Wewe ukiwa shabiki sijui unajiita shabiki, unalalamika nini? Mpira ni magoli. Pele amesema mpira ni magoli. Magoli yanapatikana, goli 3 away, 2 hapa, unalalamika nini? Labda kama na sababu nyingine.
Lakini timu haichezi vizuri.
Kwenye nini sasa? Kucheza vizuri, yaani mchezo wa mpira si kucheza vizuri, mchezo wa mpira ni matokeo. Sasa labda aje aseme kwamba Young Africa hatupati matokeo. Akija na mada hiyo pengine anaweza tukajadili, lakini kama anazungumzia kuhusu football, football ni magoli. Yaani mpira ni magoli.
Lakini afisa habari wenu anakiri kwamba Yanga haichezi vizuri.
Hapo na nioji mimi umoja afisa habari, hapo na nioji mimi. Yes.
Kwa hiyo unaungana kauli kwamba unampinga kauli kwamba Yanga inacheza vizuri.
Mimi simpingi mtu, wewe umenioji mimi kuhusu nimeonaje tulivyocheza, si ndio? Swala la afisa habari ana nafasi yake, mimi nafasi yangu ya ushabiki nakaa kwenye ushabiki. Hata huyo aliyezungumza amekaa kwenye nafasi ya kocha. Kwa hiyo kila mtu aangalie majukumu yake. Mimi siwezi kubeba majukumu ya Ally Kamwe, Ally Kamwe hawezi kubeba majukumu yangu. Yeye kwenye nafasi yake akizungumza jambo amelisema yeye. Mimi umeniuliza katika engo ya ushabiki. Ushabiki nasemaje? Mpira ni magoli. Mechi 6 kocha ameshinda zote, hajapoteza hata moja. Sasa je, ikitokea siku tumetoa suluhu, huyo shabiki aliyokuambia wewe kwamba timu icheze vizuri atakuja kuongea nini? Naam.
Kwa hiyo tuseme kwamba
Kuna watu wanasema mnashinda, ngoja, kuna watu wanasema mnashinda lakini hamna furaha.
Nani ana furaha? Furaha inakaa moyoni. Sasa furaha imekuwa kama nishati kwamba unalivaa kwamba mtu anakuwa anakuangalia. Furaha inakaa moyoni. Wewe unajuaje kama furaha sina au ninayo? Unaweza ukawa unaonyesha meno hivi na bado furaha hamna. Kwa hiyo kiukweli sisi tumefurahia. Mashabiki wa Yanga ambao tunajua mpira tumefurahia. Huyo ambaye hana furaha hajui mpira. Yes.
Mfumo umekubali?
Ameana furaha?
Mpira unamsumbua.
Mfumo umekubali?
Mfumo wa nani?
Mfumo wa Young Africans.
Kocha amesema leo mfumo utakubali.
Mimi simzungumzii kocha, niulize kwenye engo ya ushabiki. Niulize kwenye engo ya ushabiki.
Kocha unamuona kusalia Yanga kwenye Christmas?
Siwezi kusema chochote kwa sababu mimi kocha mpaka sasa hivi sijaona tatizo lake. Nimekwambiaje? Amecheza mechi 6, ameshinda zote. Sasa unamtoaje huyo?
Lakini Christmas unamuona yupo.
Sio Krismasi mpaka mwaka mpya mpaka mwakani tena.
Ya kocha kwa atakula mwaka mpya kana Yanga.
Sana tu, yani bado yupo sana.
Waambie Watanzania wanakuangalia.
Nasemaje? Romain Folz ni bonge la kocha, amepewa mechi 6, ameshinda zote. Sio ni sababu ya yeye kuenguliwa kwenye kikosi cha Yanga. Naam.
Christmas yupo hapa hapa.
Yaani sio Krismasi, ataendelea kuwepo. Yeah.
Kiwango cha Azizi Andambwile mnasemaje? Kila siku kinazidi kukua.
Andambwile sasa lazima akue kwa sababu katika nafasi yake kuna mtu anaitwa Musa Balakonte. Kwa hiyo lazima anapopata nafasi unaangalia na benchi kuna nani. Kungekuwa na hakuna nili mchezaji ambaye anajua mpira zaidi yake pengine asingeonyesha hiko. Kwa hiyo mimi naona kwa wachezaji wazawa kupigania namba zao, manake baadaye tunakuja kutengeneza timu ya taifa ambayo imara sana.
Wanasema wachezaji wapya wa mpira umewapalia.
Nani anasema?
Mashabiki wenzio wa Yanga
Mashabiki gani? Au hawezi kuwa shabiki wa Yanga? Shabiki wa Yanga hawezi kuzungumza hivyo.
wanasema hawaoni kwenye first 11.
Nitajie jina lake nikamwangalie kwenye mfumo, pengine anaweza akawa hata nili tofali la ubingwa hajalipo.
Wengi, hata wengine wanasema kapteni aingie kwenye.
Wengi wakina nani? Taja majina ili niende kaangalie kwenye mfumo.
Lakini Meja, watu wanasema wa Andrew Buyele Tembo mmepigwa, lakini leo ametengeneza assist. Una nini la kuambia wanaosema Andrew Buyele Tembo Yanga mmepigwa kwenye kichwa?
Kweli ametoa assist kama sijalaba, kama nilikuwa naangalia pembeni. Alafu mnashindwa kunioji kuhusu mimi Nabii Meja, maana mimi ndio shabiki wa maajabu, shabiki wa miujiza. Mmekaa mnazungumza vitu ambavyo have make sense. Tumecheza, tumeshinda, kocha mzuri, wachezaji wamepambana, tumeingia katika hatua inayofuata kwa kushinda magoli 5, away 3, home 2. Nadhani hiyo inatosha sana.
Na MVP leo kafunga. MVP leo kafunga.
MVP ni nani?
Pacome Zouzoua au MVP ni Jincha au.
Tunasubiri, tusiingilie majukumu ya watu, tunasubiri TFF watakuja kutuletea kwamba nani ni MVP. Wewe labda kwa katika engo yako.
Wewe kwa maoni yako.
Lakini si mnashangiliaga hapa.
Sina maoni kwenye swala hilo. Kwenye swala hilo sina maoni, msiniingize kwenye mtego. Sina maoni, tunasubiria TFF. Ujue, sikiliza. Pengine katika mashabiki wote wanaozungumza mpira hakuna shabiki anayeniweza mimi, kwa sababu mimi pamoja na kuzungumza mpira lakini ni na vyeti vya ualimu. Kwa hiyo siwezi kuzungumza kulopoka lopoka kama nimetumia maji ya maji ya choo. Kwa hiyo ninachokizungumza huwa nakuwa makini sana.
Dakika 7 zinatosha.
Kwa hiyo wanaosema huwa MVP kwa
Mimi siwazungumzia, unakwambiaje? Uwe makini sana.
Unaenda wapi tena?
Sio nje ya uwanja. Sisi wote ni tunapigania timu zetu za Tanzania. Kwa hiyo Simba amefungua mipaka ya Tanzania. Simba ndio gwiji hapa Afrika kwenye mashindano.
Ya kwanza away goli 3-0. Kwa hiyo kocha Feli alitamka kwamba anaingia kwenda kucheza na Yanga, hana kitu cha kupoteza. Ogopa sana timu ya namna hiyo. Kwa hiyo ukiangalia jinsi ambavyo setup yao na Yanga ambavyo walikuwa wanacheza, kuna watu wanaweza wakasema kwamba Yanga amecheza chini ya kiwango kutokana na mfumo ambao kocha anauingiza ndani ya timu. Kwa hiyo ni lazima kwanza mashabiki wabaki kama mashabiki, na yule Romain Folz ni mwalimu ana taaluma yake, kuna kitu anataka kukiingiza ndani ya Yanga. Mshabiki anaweza kaona nje kitu gani ambacho kocha akakicheza, lakini maelekezo ya mwalimu na wachezaji, mwalimu yeye anaona wachezaji wangu wamecheza kwa asilimia kubwa kutokana na maelekezo nilowapa. Sasa kwenye jicho la kishabiki wanaona kwamba hakuna kitu ambacho mwalimu amekitoa kwa wachezaji. Mwalimu anaona kwamba nimefaulu kwa wachezaji nilivyowapa maelekezo yangu. Wamejaribu kucheza na kuweza kupata matokeo. Shabiki sasa jicho lake linaona hapana, mwalimu si lolote si chochote. Kwa hiyo mimi najaribu mashabiki wa Yanga ambao wapo ndani ya Yanga kuisupport Yanga wajaribu kutulia na kuwajaribu kuwasupport wachezaji pamoja na mwalimu.
Kwa maongezi hayo, unaiona wapi timu yako sasa kama timu ya wapinzani umeielezea katika maelezo hayo, timu yako unaiona wapi msimu huu?
Of course mimi na timu nzuri. Na timu nzuri, kikubwa ni tuvumilie. Ukiangalia upande wa Yanga wana mwalimu mgeni, na mimi nilikuwa na mwalimu ambaye ananitengenezea foundation ya timu. Tulikuwa tunaenda kwenye project, mwalimu yule ameondoka. Kwa hiyo tunapitia matatizo makubwa tu ambayo sisi kimpira hayana afya. Inahitajika kwamba huyu mwalimu ambaye ni Morocco amekuja kuikamata timu, basi tujaribu kumpa support, na yeye kama ni mwalimu ana taaluma yake atajua jinsi gani timu hii kwenye kiwanja cha mazoezi atakwenda na nani kutengeneza first 11 na Simba. Hata mimi nikienda pale sasa hivi naweza nikatengeneza lineup nikaondoka na Simba nikafanya vizuri.
Bwana Sam, kwa namna ambavyo umeitazama Young Africans, unaiona ni timu ya namna gani haswa kuelekea kwenye hatua zinazofuata?
Of course ndo nimetoka kuongea hapa sasa hivi. Kikubwa ni uvumilivu. Nitakurudisha nyuma kwenye mechi ambazo Nasri Nabi anakwenda kuikamata Dar es Salaam Young Africans.
Profesa.
Profesa. Kila mtu alikuwa anakata tamaa. Nabi akawaambia uongozi kwamba nahitaji mnipe siku 90 ambazo ni sasa na miezi mitatu. Lakini yule mwanaume kuja kuingiza jini lake ndani pale likakubali. Nakumbuka mechi ya Club Africain hapa, yule mwalimu kidogo apigwe. Wametoka sare bila kufungana hapa. Alitolewa hapa kimya kimya ndani ya gari.
Pindi anapita kama best loser hapo kwenye
Ya timu ikasafiri kuelekea Tunis. Aziz Ki anafunga goli la maana sana ambalo linakwenda kuipeleka Yanga hatua ya makundi, wanaingia robo, nusu fainali, fainali, na kama si kanuni Yanga alikuwa amerudi na kombe hapa.
Kama
Kama ingelikuwa kanuni za goli la nyumbani linafutwa, basi Yanga tunaamini angerudi na kombe hapa. Lakini Yanga aliconcede goli 2-1. Kufika kule Algiers, Yanga kashinda goli 1. Kikanuni Yanga alikuwa amenyimwa ubingwa kwa sababu aliconcede goli nyumbani na mwenzake hajaruhusu goli, aliruhusu goli 1, aliruhusu goli 2. Kikanuni Yanga anakuwa yuko nje ya kanuni za CAF, kwa hiyo alinyimwa ubingwa. Kwa hiyo kikanuni Yanga siku ile alinyimwa ubingwa kikanuni. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hata huyu kocha anapita kwenye magumu, kwamba watu mashabiki hawamuelewi, lakini kuna kitu kizuri. Mimi hapa kama Sam Simba, mtu wa mpira, naamini kuna kitu kizuri ambacho anakuja kukifanya.
Kila utakayemuuliza shabiki wa Young Africans atakwambia dakika 45 hazielewi kabisa, tofauti na dakika 45 za kipindi cha pili. Kwa upande wako unaona ni kitu gani haswa ambacho kinafanyika ndani ya uwanja ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, na utofauti unakuwaje ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili?
Of course ukiangalia Dar es Salaam Young Africans kipindi cha kwanza ni kweli kidogo walikuwa hawako compact. Hawako compact vipi? Unaiona eneo la ulinzi na eneo la juu walikuwa kuna distance kubwa sana, zaidi ya mita kama 4-5. Kwa hiyo ukiangalia hii distance walikuwa backline na viungo wa juu washambuliaji walikuwa kama vile walikuwa wanaacha nafasi kubwa. Kwa hiyo wapinzani mnapotengeneza nafasi kubwa, mnapopiga pass ni rahisi wapinzani kuweza kuiba, na hata nyinyi mnatumia energy kubwa mno kwenye kuweza kufanyaje, na ndio maana hata Yanga walikuwa wakipiga pasi ya kwanza ya pili Walikuwa wapinzani wanaiba. Si ndio? Unaelewa? Kwa hiyo walivyokwenda dressing room na kocha kufanya mabadiliko, walitengeneza compact, wachezaji kurudi kwenye nafasi ndogo ndogo, na Yanga walifanikiwa. Angalia Andy Boyeli, mwangalie Pacome Zouzoua, mwangalie mtu kama labda Edmund John. Walitengeneza ukaribu na hatimaye timu uliona inatengeneza setup nzuri na hatimaye wakaweza kupata goli. Kwa hiyo mimi naamini kuna kitu mwalimu anakitafuta ndani ya timu, na ndio maana hata sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao labda mpira wao kidogo hawauelewi, wanahitaji mambo ya kukimbia bila kutengeneza mfumo wa timu. Labda wanaweza kuiona Yanga haichezi, lakini kwa mimi.